Pride.
Bandari za Dar es Salaam, Djibouti na Berbera zimeipita Mombasa katika orodha ya hivi punde ya Benki ya Dunia kwenye bandari zenye ufanisi zaidi, ikionyesha hofu ya ushindani ambayo Kenya imekuwa nayo juu ya Tanzania kuwa njia inayopendelewa kwa wasafirishaji. Toleo la tatu la matokeo ya utendaji kazi wa bandari ya kontena duniani limeweka bandari ya Mombasa katika nafasi ya 326 mwaka 2022 kati ya bandari 348 duniani kote ambazo zilitathminiwa, nyuma ya bandari hizo za Afrika Mashariki. Bandari kuu ya Kenya ilirekodi kushuka kwa kasi kutoka kwa ripoti ya 221 ambapo iliwekwa katika nafasi ya 296 na Benki ya Dunia. Bandari hizo zimeorodheshwa kulingana na ufanisi wao unaopimwa na muda uliopita kati ya wakati wa meli inafika bandarini hadi kuondoka kutoka kwenye kituo ikiwa imekamilisha kubadilishana mizigo. Benki ya Dunia inabainisha kuwa uendeshaji mzuri wa bandari hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya biashara katika eneo hilo, ikisema kuwa kumekuwa na uboreshaji mkubwa katika biashara tangu mwaka 2020 wakati sekta ya usafiri wa baharini ilirekodi shughuli zilizopunguzwa kutokana na janga la COVID-19. Na nukuu kilichozungumzwa, kuboresha ufanisi wa bandari ni muhimu kwa kufungua ukuaji wa maendeleo ya Afrika, alisema Martin Humphreys ambaye ni mwanauchumi mkuu wa usafiri katika Benki ya Dunia. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba bandari za Afrika ni lango muhimu kwa biashara na uendeshaji bora unachangia usalama wa chakula. Uendeshaji wao wenye ufanisi ni kigezo muhimu cha kuamua ikiwa Afrika itafikia uwezo wake wa kiuchumi, amesema mwanauchumi huyo. Haya yanajiri wakati bandari ya Dar es Salaam ya Tanzania katika miaka hivi karibuni imekuwa na ushindani mkubwa wa kutishia kuvuta meli nyingi zinazoingia katika bahari ya Afrika Mashariki kwenye bandari yao. Katika orodha hiyo, bandari ya Tanzania ilirekodi kuimarika kutoka nafasi ya 2021 hadi kushika nafasi ya 312 kutoka 361 awali. Takwimu kutoka Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya KNBS zinaonyesha kiasi cha mizigo inayohudumiwa na bandari ya Mombasa ikishuka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mitano kwa mwaka 2022, huku wadau wakiashiria kuongezeka kwa ushindani kutoka Dar es Salaam. Jumla ya shehena ya mizigo bandarini ilipungua hadi tani milioni 33.74 mwaka jana kutoka tani milioni 34.76 mwaka uliopita, kulingana na KNBS. Kushuka kwa asilimia 2.93 kwa mwaka kulifanya idadi hiyo kuwa ya chini kabisa tangu mwaka 2018 ilipofikia tani milioni 30.92. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.